Ni kupongeze Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri. Tulishirikiana pamoja katika suala la upandaji miti. Tulianzia kwenye hospitali yetu ya halmashauri, tumepanda miti ya aina yote ikiwepo ya kivuli na matunda, lakini tulikwenda kuzindua rasmi katika kijiji cha Lilondo, eneo ambako linajengwa shule ya sekondari mpya ya Lilondo. Kwa hiyo tunayo kazi ya kuhakikisha kwamba tunapanda miti katika maeneo yote ambayo tutayabainisha, lakini tupande kwenye maeneo ya vyanzo vya maji ili kulinda vyanzo vyetu vya maji, tuendelee kupata maji. Kwa hiyo kwa kushirikiana na taasisi kama TFS na wengine, tutumie wanafunzi katika maeneo ya shule waweze kutambua maeneo ambayo yanafaa kwa ajili ya kupanda miti, na tupande miti ya aina yote. Mashuleni tujitahidi kuweka miti ya matunda ambayo baadaye itawasaidia vijana wetu waweze kunufaika na mazingira kuwa mazuri, lakini waweze kupata matunda kwa afya bora. Lakini pia katika vituo vya kutolea huduma za afya, katika ofisi zetu za vijiji na maeneo mbalimbali, na maeneo ambayo tunaona kabisa kuna uharibifu mkubwa wa mazingira umefanyika, twendeni tukafanye kazi hiyo. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, naomba tulibebe hili liwe la kwetu sote, hatusubiri filimbi ipulizwe. Sisi wenyewe kwenye kata yetu tujiorganize, tuagize miti inatolewa bure, tuchague eneo twende tukaipande. Lakini tunapoipanda ni lazima tuisimamie miti hiyo iote, ili tusiwe tu tumepanda miti tumemaliza kutekeleza jukumu ambalo tumepewa, lakini hakuna mtu anayeisimamia ile miti. Ni lazima tuisimamie, na hili tulikwisha agizana, kila mwezi tutakagua ile miti ambayo haikufanikiwa kuota, tunakwenda kupanda mingine. Tutatumia kipindi hiki cha mvua mpaka mwezi Aprili kurudishia na kupanda miti mipya katika maeneo ambayo tayari tulishayata.